Kampuni ya QNet ambayo makao yake makuu ni nchini Malaysia imefanya bonanza la kuwawezesha watoto wa kike mkoa wa Kaskazini Unguja ambalo liliambatana na zawadi na michezo mbalimbali kutoka kwa watoto. Mwakilishi kutoka katika kampuni hii, ndugu Mukrim Abdallah, alieleza majukumu yanayofanywa na kampuni na lengo la kufanya bonanza hilo.
Kilichotuleta hapa kikubwa ni kuweza kuwasaidia ndugu zetu, na leo tulikuwa tuna dira moja ya kuweza kuona thamani ya mtoto wa kike. Kwa hiyo tuliamua kufanya bonanza kwa ajili yao, lakini kwa ajili lengo kubwa ni kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, ili kuweza kuwaonesha jinsi gani thamani yao ilivyo, lakini pia kuweza kuwasaidia kwa kile ambacho tumeweza kuwasaidia. Lengo kubwa ni kusaidiana, na hichi ni ndio lengo kuu la kampuni yetu, ni kuweza kufanya biashara kwa sisi wenyewe kupata kipato, kujinyanyua ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Tumeshafanya mara nyingi, sio sehemu moja, sio Unguja tu, hata Pemba tumeshafanya, lakini huu ni mwendelezo ambao tunaendelea nao, na lengo letu kubwa ni kwamba kuweza kufika kila pembe ya visiwa hivi. Kuna kivazi ndani yao katika hilo boksi na vitu ambavyo kwa ajili ya wanawake.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Tazari, jimbo la Nungwi, Mheshimiwa Talib Haji Abbas ameishukuru QNet kwa kuwawezesha watoto wa kike na wameonyesha namna wanavyounga mkono serikali katika kuwajali watoto wa kike.
Kikweli nimefurahi sana kwa sababu wanawake kama wanawake, cha kwanza watajifahamu sisi jamii gani na tukae vipi ili tufanikishe kuijenga ndugu zetu na jamii kwa ujumla. Niwaombe tu wazazi wenzangu tuwe na mashirikiano ya pamoja, tufanye jitihada za makusudi kuisaidia serikali.
Kwa niaba ya watoto, Sakina Hamis ameeleza namna walivyofarijika baada ya kusaidiwa na kampuni hii.
Kwa leo najisikia vizuri tu kufika hapa kuja tusaidia hivyo vitu, kutupa msaada kwa watoto wa kike na kupewa elimu. Naambia watoto wenzangu wa kike wajituze vizuri, wajihifadhi vizuri ndani na nje, wajiepushe na uchafu.
Kauli mbiu ya bonanza hili ni itambue thamani ya mtoto wa kike. Hivyo ni wajibu wetu kuungana na serikali na wadau mbalimbali kuwawezesha watoto wa kike, kuwalinda na kuwapa mahitaji yote muhimu bila kuwabagua. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.